Assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Na leo tuna recipe ya kaimati za shira ya nje au sukari ya juu. I hope mtapenda na kujaribu, na kama ukipenda usahau kushare kwa wapendao ili tuweze kufaidi kwa pamoja. Na kama huja subscribe, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe. Tunahitaji kuwa na unga wa ngano ni robo kilo na maji ya vuguvugu, na kikombe nilichopimia maji ndio kikombe hicho nilichopimia unga, na baking powder nusu kijiko cha chai, vijiko viwili vya maziwa ya unga, na sukari kijiko kimoja cha mezani, na sucre vanilla au vanillin sugar nitatumia nusu kipakti, na hamira nitatumia kijiko cha chai. Na sasa nimeweka hamira, nitachanganya mahitaji yangu yote ambayo ni maziwa ya unga, sukari na baking powder. Na kama hauna maziwa ya unga unaweza kutumia plain yogurt au kwa jina lingine maziwa ya mtindi au maziwa ya mgando. Na hii ndio plain yogurt imeganda ndani, na pia hata maziwa ya kuganda yako kama hivyo. Na ukitumia plain yogurt utapunguza maji kwa sababu na yenyewe kama vile maji maji. Lakini mimi hapa maji yangu nitatumia kama yote, nitaacha kidogo tu sana. Nitaanza kwa kuchanganya na kijiko. Mimi huwa napenda kwanza kuchanganya na kijiko, lakini kwa hii recipe ningehitajika kuwa na mchapo, lakini nimeona uvivu kuchukua. Nitachanganya na kijiko alafu nitatumia mikono. Jitahidi mchanganyiko wako usirojeke sana, yani usilainike sana, maana ukilainika sana utakusumbua wakati wa kuchoma. Na sasa nitaanza kutumia mkono, nitachapa, nitakuwa kama vile mtu niko napiga makofi. Nitaweka nusu kipakti cha sucre vanilla, na nimependa niongeze hiliki. Ukipenda ukiwa nayo unaweza ukaweka, lakini vile vile sio mbaya hata kama huna. Nimeweka kijiko cha chai. Unaweza ongeza vanilla essence kama huna sucre vanilla. Na sasa nitachapa vizuri, unakuwa kama vile mwenyewe unapiga makofi mpaka uone mchanganyiko wako unavutana yani. Na sasa nitafunika na kuacha umuke mara mbili yake. Na baada ya muda umeumuka, nitautoa hewa huku mafuta yangu yako jikoni. Hakikisha mafuta yako hayana moto sana, na unaweza ukachota mchanganyiko wako kwa staili hiyo, au ukatumia kijiko. Unaweka mafuta kwenye kijiko then unazoa, wala ukatumia hiyo style nyingine. Mimi ndo yenye napenda, ndo yenye naona huwa inanirahisishia. Unaweza ukafanya vyovyote ili mradi tu upate shape nzuri ya kaimati zako. Na moto jitahidi usikuwe mkali sana, kwa sababu ukikuwa mkali zitapata rangi tofauti, yani zimoja zitakuwa na rangi, zingine bado zikingaliki nyeupe nyeupe. Na mimi napenda kuwa na maji kwa sababu mkono wangu wa kushoto hauwezi kufanya chochote kabisa. Na kuwa na maji inakusaidia kutoa unga, yani unga haukubani sana mikono.
Na hiyo ndo rangi huwa mimi napenda mara nyingi vitu vyangu vya kukaanga sipendi kuwa vikue dark sana. Na hii ndo rangi huwa inapendeza wakati wa kuweka sukari juu. Jitahidi kuzigeuza mara kwa mara ili zipige rangi sehemu zote. Nitavipua alafu nitaendelea na prosesi zile zile. Na sasa ni muda wa kupika shira. Najitahidi sana sukari ambayo utaweka kiwe kipimo hicho hicho cha maji. Ukiweka sukari kikombe kimoja na maji iwe ni kikombe kimoja hicho hicho. Utakoroga mpaka uhakikishe imeiva. Ukipenda kuweka flavor unaweza ukaweka iliki au vanilla, lakini mimi sikuona umuhimu wa kuweka kwa sababu nishaweka tayari kwenye kaimati zangu. Na ukiona imeanza kuvutana vutana hivyo ni sukari yako inakuwa imeiva. Ikiwa bado haiwezi kushikana shikana kwenye mikono, bado inakuwa bado haijaiva. Nitaweka kaimati zangu alafu nizikaange kwa moto mdogo mdogo. Jaribu kuzirusha rusha kila mara ili sukari ikolee sehemu zote. Na sasa zimekolea sukari, na huo ndo muonekano wake wa mwisho. Enjoy kwa kitu chochote ukipendacho, kama juisi, kama chai au kahawa, maziwa, vyote sawa tu. Kama huja subscribe, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya subscribe. Bon appetit.